Affordable housing ambayo wanajenga, mpaka wasiwe kwamba wanajenga tu manyumba kwa watu. Nyumba unajengea mtu, unamwambia yeye alipe deposit, baadaye hiyo pesa ile ambayo inataka kana alipe atapata wapi kama hana kazi? Kwanza mpaka uweke pale mahali ambapo hawa watu wanaweza kufanya kazi. Pili, weka soko hapo. Tatu, jenga shule. Nne, jenga hospitali. Alafu tano, weka mahali ambayo watu wanaweza kucheza, watoto wanaweza kucheza na wazee vile vile wanaenda kwenda kukaa, saa ingine wanajiburudisha na wanachukua ile kitu inaitwa one for the road. Hiyo ndio inaitwa kwa kimombo integrated development. Hiyo ndio inatakikana ifanyike, na nimeambia wanataka wafanye namna hiyo kwenye miradi zingine ambazo zinaendelea kote katika nchi yetu siku ya leo. Sasa mimi nimesema mimi niko hapa kwa nini wanachungwa. Nataka nione hapa kwenu wangapi ni wanachungwa hapa? ODM. Sema tuko tayari. ODM. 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 ODM ni chama ambayo inasimamia haki ya wananchi. Tena ODM inatetea haki ya wananchi, haki ya kuishi, haki ya kupata ajira, haki ya kukuwa na manyumba na haki ya kukuwa na mali. Haya yote ODM inasimamia. Ndio sababu nasema ODM iko hapa leo, iko kesho, iko mwaka ujao, iko mwaka ile ingine, mpaka kule mbele. Na mwaka ile ambayo inakuja uchaguzi kija, ODM itakuwa pale pale pale. Sasa niko na maneno mawili muhimu tena nataka kuongea juu yake sasa. Nataka mutege masikio vizuri. Nataka vijana msipige kelele. Manake nataka kusema ili sikijue vizuri. Mwaka juzi sisi kama wana ODM wenzetu katika Azimio la Umoja tulikuwa kwenye kiwanja tukifanya maandamano. Tulikuwa tunafanya maandamano dhidi ya mambo ya matokeo ya uchaguzi. Pili, sababu ya gharama ya maisha ambayo ilikuwa imepanda sana juu kabisa. Na tulifanya maandamano katika Kenya mzima. Watu wetu wengi waliumia. Kuna vijana ambayo walipigwa risasi, wengine walikufa, wengine walipata majeraha wakati hiyo yote. Sisi baadaye wengine wenzetu kutoka nje walikuja hapa kutushauri. Tukaongea na tukakubaliana, tukaunda tume ya kwenda kuangalia mambo yale ambayo yalikuwa yameleta matatizo ili tupate suluhu. Hiyo timu ilikuwa inaongozwa kwa upande yetu na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka.